Kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kumeshuhudiwa wimbi kubwa la vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM waliojitokeza kuomba ridhaa ya chama kuwania nafasi za ubunge na uwakilishi. Swali ni je, wingi huu wa vijana kujitokeza kutia nia kuna tafsiri nini? Je, wamejitathmini vya kutosha na kuona wanatosha, au wameona upungufu mwingi kutoka kwa viongozi waliopita? Hamis Ali Daudi, mtiania wa ubunge jimbo la Kikwajuni, na Ali Hamisi Omari ni mtiania uwakilishi jimbo la Tunguu, ni miongoni mwa vijana waliojitokeza katika mchakato huu wa kuchukua fomu. Wanaelezea namna zoezi lilivyoenda na changamoto gani walizokumbana nazo katika zoezi hilo.
Kwa kweli fomu nilichukua siku ya tarehe 14 ambayo ilikuwa ni siku ya mwanzo na nimerejesha leo, lakini kwa kweli zoezi tangia nachukua mpaka narejesha zoezi linakwenda vizuri, kwa sababu wananchi wengi ama vijana wengi kama mimi wameweza kujitokeza kuweza kugombea nafasi mbalimbali katika jimbo ambalo tayari tupo nalo. Niseme tu uchaguzi kwa kweli unaenda vizuri, uchukuaji wa fomu unakwenda vizuri kwa sababu kuna watu wengi ambao tayari na wanaendelea kama wanavyoonekana, wanaendelea kuchukua fomu na panaonekana pana shamra shamra sana, kwa sababu tayari watu wanakubali kazi ambazo zinafanywa na chama chetu cha Mapinduzi cha CCM. Kwa hiyo ndio maana tumejaribu na sisi kujitoa pia kuweza kuangalia namna moja ama namna nyingine ya kuweza kulisimamia hili kama rais wetu John Joseph Magufuli anavyotaka.
Naam, mwaka huu 2020 vijana wengi wamejitokeza kuwania au kutafuta ridhaa ya chama, kuwania uwakilishi pamoja na ubunge. Wewe kama kijana unahisi ni kitu gani kilikuhamasisha au kilikupa mwamko wa kuja kuchukua fomu kuomba ridhaa ya chama?
Okay. Unajua tayari kwamba tumeshapata go ahead vijana kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapenda sana vijana wajitoe, kwani vijana ndo wanakuwa damu mbichi kiasi ambacho tuna uwezo wa kufanya kazi usiku na mchana, na ndio maana nimeamua kujitoa kwa sababu kuna fursa nyingi, na kama rais wetu ambavyo mwenyewe amezungumza, anahitaji vijana ambao wana uelewa mkubwa na kuweza kukitumikia chama kwa namna moja ama namna nyingine. Manake nakusudia kusema kwamba wawe na uwezo mkubwa wa kujituma kwa muda wowote kama mwenyewe Rais John Pombe Magufuli anavyosema hapa, kazi tu. Na ndio maana sisi vijana ama mimi nimepata mwamko wa kujitoa, kwani jimbo ambalo nagombea nahisi kuna mambo mengi ambayo tayari nimeyaona, na endapo wananchi watanipa ridhaa pamoja na viongozi wao, basi nipo tayari kufanya mambo yote ambayo tayari nitaweka kama ni ahadi zangu kuweza kuhakikisha jimbo hili la Tunguu linakwenda katika mustakabali mzuri na kuwa na kama ni jimbo la sayansi na teknolojia, ili vijana, wazee, watoto, kila mtu katika jimbo la Tunguu aweze kufaidika kupitia uwepo wangu mimi kama ni kiongozi wa jimbo hilo la Tunguu.
Hii ni fursa na ni haki ya kila mwanachama CCM alikuwa halali ya kuchukua fomu ya kunini ya kujua mwenye uwezo na alikuwa amejitathmini, basi yuko na fursa hiyo. Na hakika sasa hivi yani vijana wengi wako mitaani na wengi wao yani wamejiona kwamba wamejitathmini na wamejiona kwamba wanaweza, ni ndio ndipo manake wengi wao wamejitokeza katika kuchukua hii fursa ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kina demokrasia ya pekee, kwamba kila mtu mwenye fursa na aliyojitathmini na kila mtu ana uwezo katika Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi wanasema kila siku kwamba ni chama ambacho kina wenyewe na wenyewe bado wako chini, wasione kwamba na wale wako madarakani yani kwamba hakuna wengine, basi bado wako, kuna vijana chungu nzima ambao wana uwezo sawa na wale ambao wako madarakani yani.